Na ndani ya yote ni yeye anayetawala. Ufalme wake siku moja ndio utakaosimama, hakutakuwa na ufalme mwingine wowote. Falme za dunia hii ni kama kivuli tu cha ufalme kamili wa Bwana. Ufalme wake ni wa haki, ufalme wake ni wa milele. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo, tunaona namna ambayo katika ufalme wake utakapokuwa dhahiri, utakapodhihirishwa. Maandiko yanasema ya kwamba utamwona kama alivyo, hatakuwa na sababu tena uhitaji wa jambo lingine kama nuru ya jua ama mwezi ama umeme au vitu vyote vingine vyote vilivyo duniani hapa. Yeye ndiye atakuwa nuru katika ufalme huo. Yeye ndiye atakuwa Bwana katika ufalme huo. Ufalme wake ni wa hakika na ni wa milele. Biblia imedhihirisha na kuweka wazi kabisa maandiko yanayodhihirisha ya kwamba ufalme wa Mungu unakuja. Lakini wakati tulionao huu, Bwana ni mfalme katika roho. Katika ulimwengu wa roho yeye ndio mfalme na anatawala, na kwa watu waliowaita anatuongoza katika roho zetu, na amemtuma mwakilishi Roho Mtakatifu anayeongoza maisha yetu, anayetuelekeza katika haki. Maana ufalme huo ni wa haki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja maishani mwetu ambaye anatuongoza, anayefafanua haki na anayeweka kweli, anayefafanua na kuweka uwazi kabisa hata uovu, ili watu wapate kuchagua. Yeye ndiye hakimu katika roho zetu. Ndio maana wakati mwingine mtu akikosa, baadaye anaweza kujirudi. Katika somo la asubuhi tumemwona Mfalme Daudi baada ya kukosa alijirudi tena, kwa maana alipotea njia, akapoteza haki, akawa nje ya ufalme wa Mungu, akachoma moyo wake, akaumia, dhamiri yake akamchoma. Kwa hiyo akajirudi, akaamua kujirudi na kujitengeneza ili aendane sawa sawa na ufalme wa Mungu. Mungu anatamani atawale maisha yetu, anatamani aongoze maisha yetu, anatamani aongoze familia zetu, anatamani aongoze nchi yetu, anatamani aongoze Watanzania, anatamani aongoze dunia nzima. Ndio maana watuma watu mataifa mbalimbali kupeleka habari njema, kuambia watu watubu, watengeneze mambo yao, kwa maana ufalme wake umekaribia. Na sasa ufalme wake ndio uko karibu kabisa. Haleluya! Sisi wote tutashuhudia tutakaposimama mbele ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa anatawala katika roho na ameleta neno lake lituongoze, liweze kutawala mioyo yetu na maisha yetu, tuweze kuenenda sawasawa na ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wake utakuwa dhahiri. Maandiko yanasema ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye na tena tutatawala pamoja naye. Nitike amen. Hilo ni jambo la baraka lenye matumaini. Wakati mwingine tunaweza tukapiga kidunia yakaondoa matumaini yetu, tukachanganyikiwa kama wale ambao hawana matumaini. Lakini Roho wa Bwana yupo na neno la Mungu lipo ili kuuisha matumaini yako ya kwamba yuko Bwana anayetawala, yuko Bwana anayemiliki, yuko Bwana anayetetea watu, yuko Bwana anayedhihirisha nguvu zake na uweza wake. Na maandiko yanasema kwamba alipo Bwana uhuru upo. Ina maana kwa kuwa Roho Bwana yuko katikati yetu, amejidhihirisha Bwana hata katika sifa. Kwa hiyo uhuru upo. Shetani hana mamlaka wala kazi zake zina mamlaka, maana mtawala yuko hapa.
Tawala Bwana wa mabwana yuko katikati yetu, anatamani tuvute pamoja, atusogeze kwenye uwepo wake, ili siku moja tuweze kufurahia matunda katika ufalme wa Mungu. Niitikie amen. Hebu shangilie Bwana kwa makofi mazuri kabisa kabisa. Mungu anatuwazia mema. Nataka tusome maandiko, alafu baada ya hapo tutaendelea. Naomba kama unayo Biblia, fungua kitabu cha Mathayo 20, taanza kusoma mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima awapeleke katika shamba la mzabibu. Na alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mzabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6, akatoka akakutana na wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waiteni wakulima walipe ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi ya hao, pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kupokea wakamnunikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu za hali za mchana kutwa. Naye akawajibu, mmoja akamwambia, rafiki, sikudhulumu nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho atakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu wakati anafundisha wale wanafunzi wake kuhusu ufalme, ukisoma mwishoni mwa sura ya 19, ndio mahali ambapo hata Petro aliuliza swali kwamba watapata nini? Wameacha vyote, lakini Bwana akawajibu kwamba watapata mara mia, lakini kisha watapata uzima wa milele. Na siku hii wakati Bwana Yesu anazungumza na watu kama hawa ambao wameitwa kutumikia ufalme wake, na sisi sote tulio mbele za Bwana sote ni wale walioitwa ulimwenguni hapa. Tumeitwa katika jamii zetu, katika makabila yetu, tumechaguliwa na Bwana ili tuwe sehemu ya Wanaotumikia ufalme wa Mungu, walioitwa katika shamba lake. Kila mmoja alikuwa na mambo yake, alikuwa na shughuli zake, alikuwa na mila zake, lakini Bwana ametutenga na hayo yote kwa ajili ya kutumikia ufalme wa Mungu. Watu wote wanaotumikia ufalme wa Mungu wameahidiwa kupata thawabu. Yesu ndo akatoa mfano, akalinganisha ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, sawasawa na mtu mmoja aliyekuwa tajiri, kabaila mmoja ambaye alikuwa na shamba lake, alikuwa tajiri, ambaye siku moja alitoka kwenda kuajiri watu katika shamba lake. Mapema kabisa saa 11 aliwakuta watu ambao alipatana nao kwenda kufanya kazi kutwa nzima. Mshahara wao ulikuwa ni dinari moja. Dinari moja wakati huo ilikuwa ni kiasi cha kumwezesha mtu kuishi kwa siku. Lakini baadaye alipozunguka mjini saa 3 aliwakuta wengine wamesimama bila kazi, nao akawapeleka katika shamba. Baadaye saa 6 na saa 9 kuna wengine ambao aliwakuta sokoni, nao hawana kazi, na akawapeleka katika shamba. Lakini baadaye saa 11 aliwakuta wengine wanazurura bila kazi, nao akawapeleka katika shamba. Na wote hao walikuwa wanafanya kazi katika shamba moja. Watu wote waliwaahidi kuwalipa dinari moja. Wale waliotoka mapema kabisa asubuhi pia walikuwa wanalipwa dinari moja. Tunapoitwa na Bwana, kila mmoja anaitwa kwa wakati wake. Kuna wengine wameitwa wakiwa vijana wadogo, wameingia katika shamba la Bwana, na kuna wengine wameingia katika shamba la Bwana wakiwa watu wazima, na kuna wengine wameingia katika shamba la Bwana wakiwa ni wazee kabisa. Lakini wote hao wameahidiwa kupata dinari moja. Kwa mafuta ya Bwana Yesu, dinari moja sawasawa na uzima wa milele. Sisi wote ni watenda kazi katika shamba la Bwana. Wale waliotoka asubuhi saa 11 walipopata ule mshahara wao walalamika, waliopata sawasawa na wale waliofanya kazi saa moja. Miaka ya nyuma, wakati wa ujana wangu, nilikuwa nafanya kazi katika kiwanda kimoja. Mkianza saa 2 mwisho mpaka saa 9. Mimi siku ya kwanza kwanza kazi nilifanya kazi kwa bidii zote. Wale waliozoea kazi wa siku nyingi, niliona wao wanafanya kazi, wanapumzika tu, wanasubiri muda. Mimi nikaenda kufanya kazi kwa sababu ndio nimeanza, nafanya kwa nguvu na kwa moyo, na kwa sababu napenda kazi. Lakini wale waliotangulia wengine wakaanza kumsema vibaya kwamba nataka nani akuone hapa, sisi wote tunalipwa sawa sawa. Ni kweli mpaka mwisho kabisa tukalipwa sawa sawa. Lakini hayo ni mazingira ya kibinadamu. Katika shamba la Bwana, Mungu anaangalia nia za watu. Mungu anaangalia watu wanavyojituma kwake, wanavyoweza kumtumikia yeye. Anaangalia bidii. Na ndio maana Yesu alisema ya kwamba yale ambaye amekwenda shambani akiwa anaangalia nyuma, anasema huyo sio mkulima bora. Hawezi kuwa mkulima bora kwa sababu anaangalia nyuma. Wale walioanza mapema walifanya kazi kwa ulegevu.
Wale wa saa 11 walikuwa wanafanya kazi, wanasubiri muda ufike tu wapokee dinari. Wale wa saa 11 walifanya kazi kwa bidii mpaka walipofika saa 12 wakati wa kulipwa ujira wao, walilipwa sawa sawa. Nataka nikwambie mpendwa katika Bwana, katika shamba la Bwana unapaswa kufanya kazi kwa bidii. Kazi unazifanya kwa Mungu zote zinaangaliwa. Hakuna kazi unayoifanya ambayo itapotea. Hakuna nguvu utakayoitumia itakayopotea. Hakuna muda utakaopoteza kwa ajili ya Bwana utakaopotea bure. Vyote hivyo maandiko yanasema ya kwamba vyote vitapimwa mbele za Bwana. Itakuwepo siku moja ambayo inaitwa hukumu ya wenye haki, ili kupima kazi zetu tunazozifanya kwa ajili ya Bwana. Utakuwepo wakati huo. Mtume Paulo anaelezea, anasema kwamba kazi zetu zitapimwa kama kwa moto. Kama zikaonekana zimeteketea, hatukufanya kwa viwango vizuri, tutapata hasara. Pamoja na kwamba tumeingia katika ufalme, lakini tutapata hasara kwa sababu tutapata taji, kwa sababu kazi zetu zitakuwa zimeshateketea. Ingawa tutakuwa tumeshaokoka na mauti, lakini tutapata hasara. Kwa hiyo katika maisha tuliyonayo, ndio maana Bwana Yesu anasema ya kwamba maadamu ni mchana, imetupasa kutenda kazi, kwa kuwa usiku unakuja ambao tutaweza kufanya kazi. Usiku huo ni maisha yetu ya mbele, hatujui itakuwaje. Kuna kuishiwa nguvu, kuna mambo kubadilika, kuna mambo kutokaa sawa huko mbele, lakini wakati ulionao ambao Bwana ametujalia uzima na afya njema, huu ndio wakati wa kumtumikia Bwana. Sema amen. Katika shamba la Bwana Mungu amemwachilia kila mmoja atumie uhuru wake kutumika. Hakuna lazima yoyote, lakini kazi zetu zinapimwa, zinaangaliwa na aliye juu. Sisi tulioanza mapema, wengine tulianza mapema, tulikuwa katika vijana, mpaka sasa tunaendelea. Haimaanishi kwamba mbele za Bwana sitapata mshahara zaidi. Bwana atapima. Inawezekana tumeokoka muda mrefu, lakini tumeshakuwa legelege, lakini tunafanya kazi kwa unyonge, lakini tunajisukuma tu. Inawezekana kuna wengine ambao wameanza siku za karibuni, miaka ya karibuni, wanafanya kazi kwa bidii, wako mstari wa mbele. Tukifika mbele za Bwana tutalipa sawa sawa. Sema amen. Kila mmoja wetu anapaswa kutimiza wajibu wake kwa muumba wake. Hawa wote waliowaita, huyo bwana alikuwa na shamba la mizabibu, watu walikuwa wanafanya kazi yake, lakini Yesu alisema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anayekaa ndani yangu anazaa sana, anakuwa na matunda mengi. Tunatumika kwenye mwili wa Kristo, tunatumika kwenye ushirika. Sisi ni viungo katika kazi ya msalaba, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo aliyoanzisha Bwana. Anategemea sisi sote tufanye kazi kwa bidii. Tunapoangalia katika utume wake Bwana Yesu alifanya kazi kwa bidii miaka 3.5, basi akamaliza kazi yake, akaangikwa juu ya msalaba. Kazi yake inaendelea mpaka leo. Dunia nzima imeshatambua ya kwamba alikuwepo, watu wameshaokolewa kwa kazi ya miaka 3. Alikuwa halali, alikuwa anazunguka mjini na vijijini anajituma. Alijua ya kwamba nao wakati mfupi wa kufanya kazi, lakini walitumika kwa miaka michache. Lakini utafika mbele za Bwana, ataangalia bidii yako, Ataangalia juhudi yako uliyoituma kwa moyo, na anasema ya kwamba yanayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, huyo hastahili machoni pa Bwana. Sisi wote tunapaswa kujitambua ya kwamba tuko katika shamba la Bwana, tunatumika kila mmoja wetu, hakuna wa kujificha, tuko wazi machoni pa Bwana kwenye kazi za wingi duniani hapa, kazi zetu katika shamba la Bwana. Kwenye shamba la Bwana huko ndo kuna mambo mengi, huko kuna ibada, huko kuna kuhubiri Injili, huko kuna sadaka, huko kuna michango, huko kuna kujitoa kwa hali na mali, huko kuna kumwimbia Bwana, kila mmoja kwa sehemu yake. Ndio maana katika shamba la Bwana hapaswi mmoja wetu akae bila kutenda kazi, maana sisi sote tu viungo, ili kazi ya Bwana iweze kwenda sawasawa. Sema amen, haleluya. Kama Bwana amekupa sauti na una muda wa kumwimbia Bwana, mwimbie Bwana kwa moyo wako wote, sema amen. Mwimbie, mtumikie Bwana. Hawa wanaoimba, wanaoimba kwaya, wanaimba kusifu na kuabudu, wanamtumikia Bwana. Mimi binafsi wanaburudisha moyo wangu sana, wanatimiza ibada, wanagusa moyo. Watu wengi wanaguswa kwa sababu umejitoa kwa ajili ya Bwana. Huko ndo wanatumika katika shamba la Bwana, wanatumikia Mungu aliye hai. Ndio maana ibada zetu zinafanyika kila siku, kwa sababu kuna watu wengine wamejituma, wamejitolea kumwabudu Bwana kwa njia hiyo, ndio kazi yao katika shamba la Bwana. Kwa hiyo sisi sote lazima tusimame katika wajibu wetu. Nitikie amen.